Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Unajua pale nilikuwa katika mazingira yale pale, sio kwamba ukali ule, labda kwamba ile nilikuwa na nini, yule mtoto bwana, mimi nimetokea kumuelewa.
Hey? Huyu mwelewe utampata yule unavyodhani kwa akili yako.
Sasa kwangu mimi kuna shindikana nini Mkojani bwana? Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi ndugu yangu
Mtoto kawashataa, una mtee upo. Sio unapiga piga kelele, mtee upo pale, hela ujue.
iko mfuko wa shati.
Hela unayo?
Iko hapa mfuko wa shati, yani kisu kimoja.
Ah, bwana.
Sitoi shupaza wala kopa, kisu kimoja.
Atulia niachie mie. Zindu. Njoo. Ah, kwani wewe ndo Zindu unatulia wewe vipi?
Sasa unaenda kuongea naye nini mzee?
Sasa mimi nataka kuongea na wewe, unatiatia mdomo wewe ndo oya nakuzingua sasa hivi, hebu tulia bwana. Wewe una hamu ya kupigwa, mwili unawashwa. Nenda zako. Ah. Yaani utambulisho kidogo. Unamwona bwana mkubwa huyu ni memba kama alivyotoka kukwambia. Ni mteja wetu wa muda mrefu. Yaani toka kipindi hicho hapa chumba kilikuwa kimoja tu. Hakuna feni. Mteja anaingia na demu wake ndani, mimi nina kazi ya kumpepea mpaka asubuhi. Mimi ndo nilikuwa feni na kipepeo changu. Huyu bwana tulikuwa naye miaka hiyo. Mpaka bosi anawekeza, gesti inakuwa kubwa kama hivi mpaka tunafunga AC. Huyu mteja wetu tupo naye ni wa muda mrefu. Hivyo basi, kuna maneno ameniambia nikaona nisizunguke zunguke, nisiende mbali wakati uwezo kukwambia upo. Yaani ni hivi. Mwanangu, mpunga huu umechanulia karibu, kakuelewa na hajataka kuleta mambo ya kihuni. Kasema anahitaji muwe mtu na mpenzi wake, na hela anayo kwa gharama yoyote ile. Huyu bwana yupo tayari.
Yaani we baba, wakati unaniita nilijua mtu mzima una busara zako, midevu imekujaa. Unaniambia vitu vya maana hizo kuja.
Sasa midevu ikinijaa ndo nini? Haya, hiyo midevu imenijaa ndo nini?
Bora tukae tujadili kuhusu watu kama hawa wanatusumbua guest, sawa? Sio kujadili huyu ananitaka. Wa nini sasa nitampeleka wapi? Sifataki huyu.
Sasa wewe kwa akili yako tulivyomwambia bosi hapa alete kidemu kidogodogo kwa ajili gani? Kuna wateja wengine walikuwa hawawezi kuja kulala, tupo wanaume watupu, tuna kitu gani cha kuwapa? Wewe upo hapa kwa ajili ya kupachangamsha. Mteja akakutaka kama hivyo, ni wajibu, ni sehemu ya kazi. Na sisi ndo tulitoa ushauri paletwe demu hapa, unakataa kitu gani?
Na kuna kazi nakosa marupurupu ndugu yangu, mwelekeze.
Wewe toa yele.
Sasa tegemea mshahara.
Mimi sija kujiuza. Tutagombana.
Nipe yele.
Hiyo hela utajua kumpeleka. Mimi wala sipo huko.
Ni wewe nipe namba yake tulimtumie kabisa kwenye simu. Hela yake mwenyewe, dau lako shilingi ngapi?
Taja hiyo namba.
Wewe usijitue, umeelewa eh?
Tangaza dau.
Tuheshimiane.
Mjomba, Lile swala la kuongeza mke wa pili nilizungumza na mke wangu, lakini nilikuwa na uoga sana kumfikishia hizo taarifa, lakini pia imekuwa ni tofauti sana kwa mapokezi yake, kwa sababu nidhani nikimwambia hilo jambo labda atakuwa tofauti, atakasirika, atafanyeje, lakini amepoa.
Naam.
Lakini kitu kingine ambacho kimekuja kunishangaza na nimeona ni kitu cha ajabu kidogo, kwamba kama kweli nina uhitaji wa kuongeza mke wa pili, basi nimuoe rafiki yake. Sasa kawa sijaelewa hii ina maana gani?
Mjomba, usichokifahamu, yani dunia ya sasa tunakwenda nayo ni tofauti na ya zamani. Ushawahi kusikia neno linaitwa BFF?
Best friend forever.
Basi hawa BFF ni watu wenye kulindana. Kwa hiyo wako tayari hata kushare mwanamume mmoja ili kulindiana siri wao kwa wao. Na hicho ndio kinachotokea hapa.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Lakini mjomba, sio yani si kama ni mtego.
Amna, ikiwa amekubali shida hakuna.
Haya, hilo la kwanza. La pili, mimi huyo BFF wako simjui.
Sasa mjomba, je, huyo uliotaka kuoa ulikuwa tayari uko naye au unamfahamu?
Mjomba, si unajua mimi nina videmdem vingi, kwa hiyo ningetafuta kimoja tu kilichotulia. Naona kwamba hiki hakitonisumbua, ndo ningeoa hicho hicho. Si unajua bana, masuala ya wake wenza wa kidogo nasikiaga huwa ni changamoto sana.
Wake wenza changamoto, si utani.
Sawa. Vipi hapo?
Tufungue.
Hapo upati kitu, hapo lazima nikufunge. Yaani wewe utanishinda kwenye smartphone tu, sio kwenye portable hapo.
Mjomba, utani twende tufungue ile.
Nakwambia mie. Hey.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu. Kitaka shutemu utapata, kitaka kulala utapata. Yani sichagui, natafuta pesa, nishamkodisha mwenye mimba kajifungua mapacha. Yani gesti kama gesti, sometime naipenda, sometime unanipa stressi.
Kuna shida gani hapa?
Mimi kuna shida gani? Wewe sasa ndio useme kuna shida gani?
Sikia, nimepigiwa simu kwamba kuna mtu anafanya fujo, si ndio?
Fujo?
Nani anafanya fujo?
Nani kakwambia kwamba kuna mtu anafanya fujo hapa?
Alafu ni nani anamtaka Zinduna hapo nani?
Zinduna, nani anamtaka?
Wewe unamtaka Zinduna, si ndio?
Mie ni mtongozi.
Ndio unamtongoza. Mimi wewe sikia, nimepigiwa simu, sawa? Kwamba kuna mtu anakunywa sio anafanya fujo. Na wewe upo hapa.
Alafu sikia, yule Zinduna mie ni mwanangu wa kumzaa. Yaani kwa umri wake namzaa bila ya mama, nabeba mimba miezi 9, najifungua kwa operesheni, najiperesheni mwenyewe. Ni mtoto mdogo, siwezi kuwa na matamanio naye mie.
Kama unalazimishwa.
Unasemaje? Hivyo una akili wewe? Yaani unaona kabisa mzee wa watu kule anasemwa kwa sababu yako, alafu yani kabisa una relax, una enjoy. Maana ule si kama babu yako ule.
So maisha yangu akijanileta hicho.
Akija kuleta hicho, wewe umekuja hapa kaunta kwa sababu gani? Kama akija kuleta hicho. Angalia ule upe wake kama papai, alafu bado unajiona bonge la demu, unajiona bonge la queen. Ungekuwa demu wa maana ungekuwepo hapa wewe. Wanawake wazuri wote mara nyingi kwenye kazi za kiofisi wanakuwa masekretari. Wewe umekuja kukaa kaunta hapa unajiona wewe peace. Wewe una wazimu nini?
Kwa sababu ni nani anemtaka Zinduna? Niambie, nani anamtaka Zinduna? Yule binti watu bado mdogo sana na nimekabidhiwa mimi. Sio, mnaelewa? Mimi ndio nimekabidhiwa. Nimemleta hapa afanye kazi ili kumepusha na mabalaa huko mtaani. Alafu mnakuja unamtaka ili weje? Baba, umri wako huu sio wa kufanya kazi eneo hili.
Anasema.
Na kustiri kwa sababu tu ni mtu ambaye tunafahamiana. Umesikia? Lakini na uwezo, kitengo chako kuna uwezo kumleta mtu mwingine. Sio, unanielewa?
Anasema basi.
Nani alikuwa anamtaka Zinduna?
Yule pale.
Sasa ungetaka kazi ya maana wewe, ungeenda unakaa hapa unauza vinywaji, unategemea nini? Usitongozwe.
Fanya kilichokuleta, kama umemaliza ondoka.
Umeletwa hapa kivutio kwa sababu ya wanaume, kama una habari basi.
Sasa wanaume wenyewe ndo kama wewe. Muda wote pombe yenyewe unailambalamba hiyo. Ina masaa sijui 6. Wenzako hivyo wanatumia nusu saa.
Bwana mjumbe. Sio mjumbe kijiko, yule pale.
Yule amekuja kulewa, amekuja kutaka wanawake.
Sasa hiyo kamuulize mwenyewe bwana, nawe acha
Usini
niulize mimi hapa. Hivi mimi nitapigwa mpaka lini umri huu? Hivyo kumbe ukikosa hela unakosa nguvu za kiume. Yaani mtoto wa kiume unapigwa na wa kiume mwenzio. Kwani huyu jamaa anajiamini nini huyu? Kuna siku nitachoka, ukipiga risasi nitasema maji kitanuka hapa.
Hebu gusa uone. Kula chuma hii.
na nini? Baba, vipi?
Safi.
Wewe ndio unamtaka huyu, si ndio? Unamtaka kinguvu?
Namtaka kinguvu.
Wewe hebu subiri nikuulize swali. Umekuja kunywa, umekuja kutaka wanawake hapa.
Nimekuja kunywa na nimekuja kutaka wanawake.
Sasa kwa nini usije na mwanamke kutoka mtaani ukamleta hapa ukamlisha pombe?
Huyu ndio kivutio.
Kivutio. Ndio wewe umemleta wewe.
Wewe umemweka hapa kwa sababu gani?
Nimemleta kwa sababu auze pombe, sio kwa ajili ya wanaume, sawa?
Hivi nikuulize kitu. Hivi unapokunywa hizi pombe mara nyingi zinakimbilia wapi?
Kichwani.
Zinakimbilia chini.
Chini.
Ehe.
Ili iweje?
Ili weje si kwenye magoti.
Sikia kijana. Huyu binti bado mdogo sana. Nimemweka hapa kwa ajili ya kumsaidia. Lakini kama unakuja na nia yako potofu, sitopenda. Na nitakukataza usiingie kwenye ibada yangu. Sawa?
Yaani leo hii unataka kubadilika roho kwa sababu ya mwanamke. Siku zote hapa wewe boss, mimi nakuja hapa na nakuja kulala, nakuja kunywa. Siku zote fresh tu.
Ulishawahi kugombana na mimi kwa sababu mwanamke?
Sasa inaonekana wewe unaonyesha wivu kwamba huyu sio kwamba sio mfanyakazi wala wewe huyu demu una namna, tuna mazingira, ni bora tuambie bwana nimeleta mke wangu msimguse, tujue moja.
Unasema? Yaani unaweza kunidharau hivi? Binti mdogo kabisa huyu anaweza kanania.
Na kudharau.
Sikia haya, chukua vitu vyako ondoka. Shika. Shika. Na kwanza wewe nani? Kuanzia leo
Usimguse yangu.
Simu yangu.
Shika, umesikia?
Ngoja. Ngoja basi nichukue pombe yangu, mbona unanitisha?
Marufuku kuja hapa, umesikia? Toka, toka.
Nichukue pombe yangu.
Sitaki.
Wewe tutagombana.
Wewe.
Naomba pombe yangu.
Wewe ondoka.
Naomba pombe yangu.
Hebu ondoka, ondoka.
Naomba pombe yangu tutagombana. Naomba pombe yangu. Usiniletee.
Haya.
Usinikate. Bado ipo kwenye glass nyingine. Ipo kwenye glass. Leta nimalize. Leta ni ah. Wewe
Marufuku kuja hapa mbwa wewe.
kwa sawa.
Usiingie tena wewe.
Siji.
Alafu wewe.
Anarudi.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu.